Au niseme siri ya mnyumba yako. De. Amen. Twende mwalimu. Berjeko nanipata. Mwache basi nimalize bama. Mnache nimalize, nataka kumaliza. Twende mwalimu.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu kama chuma,
Ufalme wa nne utakuwa na nguvu kama vile chuma.
kwa maana chuma kinavunja vipande vipande na kutiisha vitu vyote.
Aha. Manake kama unakuwa na ufalme kama vile wa nne, unakuwa ni ufalme wa chuma. Mtu anakupiga huko unasema sawa. Mtu anakufanya hiki asema ndio. Oh bana sema ulisema hivi asema sawa. Oh bana sema asema sawa. Pale niko nasema sawa, niona nataka kuniambia sasa ni bunafiki. Ni kiasi. Na kuacha tu juu nikatomboka mimi sina mimi kwa boxer kwa. Na yua. Amen. Twende mwalimu. Haleluya. Banduku nimeambie. Pale niko sasa nataka kutia Isaka madhabahu. Hivi una hii miaka yangu yote. Unadhani naweza kuwa na miaka ngapi mimi? Niko na 40 mimi. Yenye niko na sita kwambia. Mesiapikanaka tangu kuzalika siapikaka mtu ngumi wala kupikana wala kupika bibi. Lakini nilikuwaka nani boxer na hiyo ngumi yote na swing na uppercut. Amen. Wewe usisikie boka. Usisikie boka shida kupika ilitaka isha. Inabaki tu ni simba mwenyewe na meno haina tena makaya. Haleluya. Nilikuwa ka boxer wa ajabu. Muulize kama mnauliza ni juu tu hatukukutanaka siku moja na Misoloro. Misoloro mnamjua? Hatukukutanaka naye hata siku moja. Na yeye ni boxer papa Baruani mumuogope. Sio tulikuwa na bale ba Kayumba, ba nani, ba Patterson, ba Orangutan, tulikuwa nabo. Bale ba 10,000 volt. Na ya kupika direct, na ya kupika swing, na ya kupika crochet. Haleluya. Sasa tunajizuizaga juu ya kiasi na wewe Mungu tuliamini ya kutuambia vile. Ndio tunaikala saba kondomu unataka kutuonea. Unaweza kutuonea, mnaweza kutuonea kwa vitu vingine. Mtuonee juu hatuna na makuta tunalombaka makuta kwenu mwe mnatulishaka. Lakini tuko na kitu cha lazima tukienda tulimpatia mwe malgré mnatudharau leo. Haleluya. Shukrani ndio hamuna nayo. Twende mwalimu.
Kwa maana chuma kinavunja vipande vipande na kutiisha vitu vyote.
Me haina mwe bote. Haina mwe bote. Wengine beko reconnaissant. Na reconnaissant. Twende mwalimu. Asema kwa maana
Kwa maana chuma kinavunja vipande vipande na kutiisha vitu vyote.
Haleluya. Mwalimu twende kitabu kia Isaya 11. Tuingie kwa ufalme bule mwenyewe tuko napenda tuishi shi bote na mweye na mie. Tuingie mbule ufalme. Isaya 11 mstari wake wa kwanza hadi 5. Manake na bule bwa Daudi, na bule bwa Saulo. Attention. Usijivune nabo. Butakuangusha. Mwingine ufalme kama unaingia ndani ya mtu, anakuwa anaona watu wote sasa vile ni bikolopo vyake vya kolopea. Anakuwa anaona watu wote habafai, yeye ndio wasawa. Haina vile wala huwezi kuwa mfalme wa ile namna. Twende mwalimu.
Isaya 11:1 hadi 5.
Hadi 5.
Ufalme wa Masia utaleta furaha.
Ufalme bwa mzuri mwenyewe unaweza ingia ndani ya mtu ni bule kuleta furaha. Bukaleta furaha, hakutakosa kuleta mapendo. Bukaleta mapendo, hakutakosa kuleta rehema. Bukaleta rehema, hakutakosa kuleta uvumilivu na ushirika. Sasa kama ufalme unaanza kuleta watu wanakosana, haina ufalme bule. Unaweza kuwa bwa Saulo au bwa Daudi. Amen. Twende mwalimu.
Na kitawi kitatoka katika shina la Yese,
Kitawi kitatoka katika shina la Yese.
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake.
Aha. Ndiyo. Kile kitawi roho ya Bwana atakaa juu yake. Kila mtu alipata roho hapa. Hakuna mmoja alipata roho kidogo wala roho kabambi. Yenyewe mtu anaweza kusema sema hapana, ile roho yako ni kidogo, hii yangu ndio munene. Hii roho yako ndio ya kutia mwenvelope, hii ni ya kutia munani, hii ni ya kufanya musaki na hii ni ya kutia munani mshangazi kaja.
Amen.
Amen.
Roho namna hii, mema kazi ndio nachana na ma experience ndio nachana. Kazi ndio nachana. Kila mtu alipata kazi yake. Na experience ndio nachana mkutumika kwa kazi. Me si wote tuko paka bafalme. Me bufalme bwaje? Bule ndio wanatupeleka twende hapo. Tena mwalimu.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya akili na ufahamu, roho ya shauri na uwezo, roho ya maarifa na kuogopa Bwana.
Ndio. Roho ya akili na ufahamu, roho ya shauri na uwezo, banduku. Amene. Tukasoma kitabu cha Wakorinto kiko natuambia hivi, kama unabii wote unakuya ndani ya kanisa, ndani yake ifo mkuwe nini? Mkuwe ufunuo au mkuwe faraja au mkuwe kutuliza. Kutuliza maana kutuliza batu wale balilumia. Mule mkuwe message ya kutuliza wale batu. Mkuwe message ya kubariki wale batu beba nateseka. Mkuwe message ya kusaidia wale balikia beko bagonjwa na matoka beko bazima. Me kama unaleta unabii unakuja watu wanatoka wanalumia, haina unabii wa Mungu. Haleluya. Twende mwalimu.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya akili na ufahamu,
Roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho ya akili ndani ya ule mtu. Ndio mfalme ule anapaswa kuwa na ufahamu. Kujua sema mtu nataka kusema nini mbele ya babatu. Nataka kusema nini? Ni kitu gani nataka kusema? Na huko unaona banani wale wanataka kusema nao. Amen. Mimi siwezi tu kufika naanza kusema mtu mwenyewe ananipitia miaka, nianze kumshonta bilole. Hapana. Hapana. Bibi wa mtu tu ni mzarau. Utamdharau na nini? Hata kama yuko chini ya nani ya miaka yako, unataka kumdharau juu ya nini? Amen. Ah, banduku. Twende mwalimu.
roho ya shauri na uwezo, roho ya maarifa,
Ndiyo. Ukaona mtu kuna problem unaenda kumwambia tu mashauri. Papa nilisikia hivi, nilisikia hivi, nilisikia hivi. Hii maneno inakuwaje? Inaweza kuwaje? Hapana leo. Unasikia maneno. Mtu mwingine anakuwa anaangalia mtu akatoka pa mlango wanaanza kumwangalia kwa anaenda. Na miniti wanamwangalia. Oh, aliingia fashi fulani. Aliingia fashi fulani. Ni nani mwali alikuweka kuwa zamu wa watu? Ni nani? Mtu yeye mwenyewe ni zamu wa maisha yake. Hapana wewe mtu uanze kuwa zamu wa kuchunga ule mtu kule anaingia na kule anatoka unasema. Eske nakuona? Twende mwalimu. Ifo kuwa na roho ya hekima, roho ya mzuri ya akili.
roho ya maarifa na kuogopa Bwana,
Ndiyo na kuogopa Bwana. Aha.
na furaha yake itakuwa katika kuogopa Bwana,
Aha. Furaha ya huyu mtu ambaye ni mfalme, yuko na ufalme wa Masia, itakuwa katika kuogopa Bwana. Mtu mwenyewe kumsemea mwenzake vibaya aogopaki Bwana na hana mtu wa Mungu. Kama election na mara nyingine hapa watu mingi batakosa hapa batakatika. Sababu ya nini? Basharudia kule kwao kule balitokaka. Amen. Ni vitu ya aibu sana kusikia Mkristo anatosha maneno ya kusaliti ndugu yake. Anatosha maneno ya kusema ndugu yake mkitu kibaya. Bulozi ndio amuna bakosa kuloka batu kama unamaliza batu. Amen. Ah, twende mwalimu.
na furaha yake itakuwa katika kuogopa Bwana, naye hata hukumu kwa kufuatana anavyoona.
Ndio. Aha. Hawezi kuhukumu kufuatana na jinsi anavyoona mfalme wa vya kweli, mwiko na ufalme wa Masia. Hawezi kuhukumu kufuatana na maneno yako naona. Ah ah. Pale kuna sema, pale kuna sema juu ya fulani. Ah ah. Pale anasema sana mimi. Au nisimama hapa nihubiri juu ya maneno yako. Mimi niko nasema juu yako we minister wa information. Batu bote kanisa yote nakuya sasa wewe ndio vile nekalaka wewe na fulani na fulani na fulani, mwe ndio kazi yenu. Si mnajulikana? Mwe balisha kumitangaza watu wote wanajua. Manake election ikakuja mtakuwa kwanza mtabakia msima. Amen. Watu wazima wanaitwa Bakristu, wanatembea na maneno ya watu. Kuya tu kwa mama, mama yako nakuya hapa. Safari yake ni ya kwenda Moba. Ndio safari ya mama. Alikuwa mwezi wa 11 alipaswa kwenda Moba. Maneno ika roho yako naongoza mnamna nyingine. Ndio yako nakuya hapa. Me wewe unaacha yule sema atakuja hapa kufanya nini? Haina vile. Mama yako nakuya hapa, yako mpassage yako naenda Moba. Wewe mwenyewe uko na mabiju yako, uende ukauzisha hayo solde. Haleluya. Twende mwalimu.
Na furaha yake,
Mimi nakwambia bien. Mama yako nakuya hapa, hakuya hapa juu ya maneno. Mama yako nakuya hapa, safari yake ni ya Moba. Twende mwalimu.
na furaha yake itakuwa katika kuogopa Bwana, naye hata hukumu kwa kufuatana anavyoona kwa macho yake.
Aha. Itakuwa katika kuogopa Bwana naye. Aha. Hawezi kuhukumu kufuatana vile jinsi iko navyoona. Haleluya. Niko nalomba watu walete makuta hapa ya mama kuya, hata mimi funa upendi kuleta. Mimi unapenda uende umuone mwe mbili na ile yako na maneno yako. Twende mwalimu.
Wala hata amakia kwa kufuatana anayosikia kwa masikio yake, lakini atahukumu maskini kwa haki.
Hata hukumu maskini kwa haki. Ile siku mwalimu wetu moya Berger tubiri hapa anatuambia samu kuna hukumu msibe mawe mbili. Beba jiwe moya, juka beba mawe mbili utaanza kuangalia maskini unamuima sheria. Huyu wa hivi unampa sheria. Watu wakasema alihubiri mbaya. Mwa mnasikia hapa masikio ya shoto. Mtu anahubiri maneno sawa na ile mtoto mwenzako tu anamsifiaka. Mbona sifia paka bakutimuna. Si pengine na viuno vya saa miti maana mtu atusifiaka. Twende mwalimu.
Lakini atahukumu maskini kwa haki,
Lakini maskini unamhukumu kwa haki.
naye ataonya unyenyekevu wa dunia kwa haki,
Unaangalia unakuta watu wanyenyekevu wa dunia unaanza kubaonya kwa haki. Kuonya kwa haki, hapana kutomboka, hapana kuwa tena mioyo ya watu kulumiza watu. Mtu anaweza alifanya kibaya unamuonya kwa haki. Pole pole mambo taratibu.
na atapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataua waovu.
Ataua waovu. Ule mfalme wa haki, mfalme wa salama, ule mfalme Masia. Njoo wewe Mkristo anasema kama Yesu Kristo ni Mwokozi, alafu wewe sina wako Mwokozi. Ulishaokoa bangapi na ulishaua bangapi mkanisa? Watu biko natembea na jina yako unabaua sana. Kwa nini kunaua watu? Wewe ndio ulibazala. Wewe ndio ulibaita kule balitoka. Tulikuwa makabila mbalimbali ya kuachana hapa. Kila mtu anakuja anafuata neno alitoka kanisa fulani kabila fulani. Pia kuingia muneno wewe unataka kumpoteza mtoshe muneno umrudishe wapi? Wapi kuna unataka kumrudisha? Ulikuwa na mission gani? Ya kupoteza watu wengine hapa wewe washaokolewa. Utaweza kuwarekipere. Amen. Sisi nakwambia wewe kama ingelikuwa sema tuko hata na akili, maneno mengine banahubiri leo na unaacha vile vyote ulikuwa unafanya unabakia juste Mkristo na ufalme wa Masihi. Maliza kitabu cha mwisho kwa Wakolosai. Sura yake 1 soma 13 inakuwa ni mashauri na kwa mashauri. Amen. Amen. Wakolosai 1 mstari wa 13. Namaliza.
Nyaraka ya Paulo kwa Wakolosai 1 mstari wa 13.
Ndio.
Kazi ya Kristo imeingiliwa.
Kazi ya Kristo.
13.
Kristo manake wewe.
Naye alitutoa katika uwezo wa giza.
Alitutoa katika uwezo wa giza huyu Kristo ambaye tulimwamini tukapokea Roho Mtakatifu tunakuwa Kristo leo. Tulitoka katika uwezo wa giza, tulitoka kule kugiza. Haitakuwa tena leo Mkristo apatikane na shida nani bimkamate bitu malali mwabi haya haya nani bo niko tukamata je? Mimi nasema bi haya haya mimi nataya. Twende mwalimu.
Naye alitutoa katika ufalme wa giza.
Alitutosha mfalme wa giza. Haleluya.
Amen.
Unaona banatushi.